Bwana, hapa tuko na CEO wa Kamchoro, tuzungumze naye kuhusiana na timu yake ya Young Africans. Juzi alikuwa Taifa na za chini ya kapeti. Nasikia wana walipata changamoto kubwa sana. Kwanza pole sana.
Asante sana, asante sana.
Mambo yako poa sasa hivi?
Mambo fresh kabisa.
Tukae hivi tutazame pale, tuwatazame wale.
Okay. Sawa sawa, haina shida.
Bwana, kwanza juzi ulipata changamoto gani? Bwana, nasikia wewe ulipata shida kweli kweli. Hizi taarifa mimi nimezitoa kwa Godi. Bwana, juzi umepata changamoto gani?
Da, ni changamoto kubwa ambazo tulizipata ni pale jinsi ya kuingia uwanjani. Tiketi tulikuwa nazo, tena sio tiketi zile za kawaida za mzunguko, tulikuwa na tiketi za VIP. Lakini shughuli ya kuingia pale ndani mpaka ukaingia ukaangalia mechi, shughuli yake ilikuwa sio poa.
Mliminyana.
Yaani zaidi ya kuminyana, kwa sababu ninachoweza kusema mimi nilikuwa upande wa mbele kwenye gate kabisa pale. Maana tulikuwa tumeongozana mimi na Godi Yanga, lakini Godi Yanga akaingia. Sawa. Baada ya Godi Yanga kuingia, mimi nataka kuingia, ikapigwa mstari. Nyote subirini, gate ikafungwa. Na tuna ticket. Mvua ikaanza.
Kipengele hicho.
Basi ile mvua yote ilivyoanza zaidi ya lisaa zima imeisha kwenye mwili. Na tiketi tunazo.
Afu sasa unaingia ndani mnakula chuma kama zile, ulijisikiaje?
Da. Mimi nadhani hao Simba ndio ileta ile mvua. Simba ileta mvua ile.
Sasa si ni au
Kwa sababu gani ujue? Nakumbuka hata mechi tunacheza na Monastir, ile mechi pia mimi huwa mechi za kimataifa zote naenda. Mvua ilinyesha, lakini siku hiyo tulicheza mpira mzuri sana. Lakini mechi ya juzi, yani haiwezekani kila mchezaji wetu akicheza hamna kitu. Yaani wachezaji wote karibu mpira ulikuwa mnawakataa.
kila wakicheza.
Yani
Kwa hiyo imani yako unaamini ile mvua kaleta?
hawa makolo ndio ichangia pia nao.
Au bwana, msijetafuta kichaka, itakuwa mmepigwa kwa sababu ya uwezo nyinyi.
Hamna uwezo. Uwezo tufike finali uwezo.
Mbona Monastir ilinyesha na mkampiga?
Lakini uwezo sisi tunao, ndio maana tumefika finali. Hatujafika ni kwa kubahatisha. Tunaona kama nani?
Sasa
Marumo nje ndani tumewapiga. Monastir pia walitupiga na sisi tukawapiga.
mkawapiga.
Ndio.
Sasa hao wameanza kuwapiga nyumbani sasa.
Sasa shughuli yao kule inaenda kuishia kwao kule kule.
Kule kule.
Sana. Kwa sababu gani nakwambiaje Makolo? Mechi zetu za hapa taifa mara nyingi wakiwepo. Naonaga kama huwa anacheza mechi zetu. Wewe angalia mechi ambazo Yanga amecheza nje. Mechi zote anacheza vizuri na tunashinda. Lakini naamini hapa yenyewe hapa. Kombe letu.
Mbona hapa nyumbani mmecheza nyingi tu alafu mkashinda? Kwani makolo hawapo?
Ni sawa, lakini ni sawa mechi zetu tumecheza vizuri, lakini tunaona mvua. Mvua tunaona ilivyokuja kutokea hapa juzi kati. Yaani mvua imetokea ni kila mtu yani.
Alafu imenyesha siku moja tu.
Alafu sasa cha ajabu ile mvua ilivyokuwa ya ajabu. Mimi nilikuwa nimekaa, sawa. Yanga akiwa anashambulia. Umeona? Mvua unaona hiyo. Tunaloa. Umeona jezi yangu ilikuwa imeloa mpaka basi jinsi nilikuwa nimevaa imeloa. Sawa. Tukiendelea kucheza mvua inatulia. Yaani mazingira nilikuwa ni hivyo, piga nikupige.
Yaani nyinyi mkishambulia, hata Waarabu wakishambulia,
Wote hata wao wakishambulia, lakini wachezaji wetu pia walikuwa wanateleza sana. Yaani in short kwamba ile mvua haikustahili kabisa kunyesha siku ile. Kwa sababu nikasemaje, okay, tuangalie kesho. Kesho yake uliona kuna mvua ilinyesha?
Mpaka leo haijanyesha.
Ushaiona? Sasa unadhani ni kwa nini? Kwa nini msimu wa mvua huu kwamba inanyesha siku moja siku nyingine mvua inyeshe? Au kuna sehemu mmesikia hata mkoani kwamba mvua imenyesha sehemu fulani au ilinyesha siku hiyo ya Jumapili?
Hamna.
Kuna nini hapo?
Hamna, haijanyesha.
Nikuulize wewe mtangazaji, kuna nini? Kwa nini mvua ilinyesha siku hiyo?
Labda Mungu aliamua tu inyeshe siku hiyo.
Mungu amue siku moja mechi ya Yanga finali tena. Wakati siku hiyo ndio itakiwa liwe jua kabisa kwa sababu ni finali, haijawahi kutokea tangu miaka hiyo. Mimi nasikia tu bana alicheza sio nani, miaka hiyo nilikuwa sijazaliwa. Mimi nimezaliwa nimeenda.
Ile finali aliyocheza Simba.
Simba.
Ile ya 93.
Mimi hata sijui. Nasikia tu Abiola, sio Abiola, sio Abiola wabuza, sio wapi, mimi hata sijui.
Lakini sasa Tanga na yako Tanga ikinyesha,
Tanga. Haiwezi kunyesha mvua Tanga.
wao waliwafanyia fyoko fyoko.
Haiwezi kunyesha mvua Tanga. Hapa hapa. Haiwezi kunyesha mvua Tanga.
Bwana, mnasafiri mnaenda Algeria kwenye uwanja mgumu, uwanja ambao USM Alger ni ngumu hata kuruhusu goli, sio kupoteza. Kuruhusu tu ile goli kama da kwamba tumempiga mtu 4-1, haruhusu yeye pale, unakula chuma zako takatifu 3-0, 4-0.
Ndio. Ndio. Kwani ulivyokuwa unaambiwa Yanga itakucheza South Africa na Marumo, uliambiwaje kuhusu ule uwanja?
Na Marumo hapotezi uwanja ule.
Basi jibu lishapatikana. Hata huko pia sisi yule pale hawezi kutisha chochote.
Lazima mmalizane naye.
Ani lazima, haiwezekani. Hivi kwanza unadhani umeangalia ile nani ile status alikuwa ameandika ya Djigui Diarra? Kipa wa Yanga, umeangalia?
Niliona.
Umeiona? Ina encourage vipi?
Inatia hamasa.
Inatia hamasa kwamba kipa mwenyewe anakwambiaje? Yaani kule kama shughuli bado haijaisha.
Pigwa mali mbili dakika 9.
Yaani ina maana wachezaji pale tayari wana maumivu. Mayele mwenyewe ni hamna ambaye amini.
Mayele mwenyewe aliandika
Kila mtu, hata viongozi wenyewe wanasemaje?
ile,
Engineer mpaka leo tangu ile mechi hajasema chochote.
yani yale kama maji amevuliwa nguo.
Hajasema chochote. Mimi naamini sisi kama Yanga, washabiki wa Yanga sisi. Ami wala sina pressure nayo.
Lazima mkaimalize.
Shughuli inaisha.
Mwarabu lazima avunjwe kule.
Shughuli na Mwarabu bana, shughuli inaisha. Sasa mimi katika nafsi yangu, katika mechi ambazo zote nimeenda taifa nikaangalia, mimi finali yangu naweza nikasema ilikuwa mechi ya Marumo.
Finali.
Ndio naweza nikasema ndio ilikuwa mechi ya, kwa sababu wale jamaa walikuwa wanatutafuta. Yaani walikuwa wanatutafuta kweli yani.
Mnapishana.
Yaani wale walikuwa wanatutafuta mpaka jamaa kwa juhudi zake alikuja kufunga ile goli. Si katikati watu walipiga kichwa. Umeona? Ile ndio ilikuwa finali kwetu.
Lakini mechi ya juzi, mimi mpaka naondoka nashangaa dakika zinaisha hata sielewi mpira umeishaje.
Eh, Umeishaje au umefungwaje?
Yaani hata sielewi yani. Yaani hata nilikuwa sielewi.
Kwamba uelewe mpira umeishaje au umefungwaje?
Sielewi mpira umeishaje, sielewi hata mpira tumefungwaje. Kwa sababu goli ile tumesawazisha, mimi nashangilia nashangaa, tunarudi chini, watu tumeinama vichwa. Wewe unaelewa vipi sasa kama pale?
Lakini ulimuona yule jamaa alivyompindua Bakari Nondo?
Mimi niliona tu Waarabu wanagaragara kwenye uwanja kama visamaki. Wewe usiona wanaruka ruka tu hivi.
Si umerudi huku umeangalia marudio kwenye simu?
Sikutaka hata kuangalia, maana mpaka leo mechi sielewi.
Sasa mimi nikupe taarifa, yule jamaa alimpindua Bakari. Alafu akaenda kupiga ndosi.
Madunduka.
Shughuli ya madunduka hiyo.
Shughuli yao.
Lakini mnaenda kumaliza huko ugenini.
Hiyo mechi brother, nakwambiaje? Hapa ndio ofisi ya Kamchoro, utakuja hiyo mechi. Hiyo mechi hiyo Yanga wanashinda na tunachukua ndoo.
Hii mechi ya kesho.
Niamini mimi, yeye wanachukua ndoo.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, shukrani.